Yo, what's up, what's up, mambo vipi? This is Ray K Sadiq Musa na leo katika pite pite zangu nimekutana na nani hapa?
Yo, what's up my people? I go by the name BEEBWOY na nimetulinga.
Ah, Mr. BEEBWOY.
Nakwaje?
Long time mazee.
Freshi sana man. Mimi nipo
Naona saizi mziki umejipa mbaya sana.
kupambana kama kawaida.
Kuna ngoma umeitoa juzi na hiyo ngoma ina trend sana saizi iko inaelekea kuwa number one on trending hapa 254.
Yeah, inaitwa Step by Step.
Yeah.
Usimkanyage baby wangu, usimkanyage. Kunywa pombe ila cheza kwa step, usimkanyage. Yo.
Noma noma noma, noma sana.
Yeah, man.
Hiyo Step by Step, yani kitu gani ilifanya ukaandika hiyo ngoma?
Kitu ilifanya niandike Step by Step ni ile tu time ambayo mtu uko pale kwa club anapiga sherehe, alafu ana like tu unaambia watu kunyweni pombe lakini msimkanyage bebi wangu, mfanye venye mtakavyofanya lakini msimguse bebi wangu.
Noma noma sana, noma sana.
Yeah, ndo content ya Usimkanyage Step by Step. Yeah. Yeah.
Sasa inamaanisha wakimgusa?
Tutaenda step by step tuelekee pabaya ndugu yangu.
Noma noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah, man.
Na kuna vitu ambavyo vina trend sana.
Yeah.
Wanasema kuwa unafanya video zako pesa nyingi sana na ambapo kiwango chako cha usanii ni kama hakijafika kufanya hizo video za pesa nyingi sana. Ni kama wanasema ni kama umeingia chama.
Yeah.
Sijui ukweli ama urongo. Ni kama umeingia chama, hata mimi mwenyewe naona muonekano.
Sio mambo ya chama bro. Kama tu venye nimekwambia ni mambo ya bidii na kujituma kila siku, kuamini kwamba unaweza. Kwa sababu ukikosa bidii watakuita mzembe, huyo msanii hajitumi. Unaona, mi najituma sana, usiku silali. Na pia big shout out to my manager Mr. Marco, ako so supportive to me. I really appreciate, na saizi tunazidi kujituma. Ni yani tu ni venye niko na watu pia wenye wameinvest katika mziki wangu, ndio maana watu wanashangaa kwa nini natoa video za over million, over million. Unaona, na spend sana kwenye ngoma zangu. Ukiangalia kama Usimkanyage tumetumia karibu, ilikuwa karibu 1.2.
1.2 million Kenyan shillings.
Kwa video. Sikudanganyi, hata unaweza ukaangalia pale kwenye YouTube, like tumespend sana pia kwenye video. Na ukiangalia YouTube yangu kutoka juu mpaka chini, hakuna video ya chini ndugu yangu.
Kuna video moja ulienda ukafanyia huko Coast.
Yeah.
Hiyo ngoma umefanya na Kelechi. Hiyo ngoma naijua hata naipenda sana hiyo ngoma.
Yeah.
Mimi ni shabiki wako by the way, BEEBWOY. Mimi ni shabiki wako nambari 1 hapa 254.
Thank you man. Thanks man.
Kuna ngoma umefanya na Kelechi.
Yeah, my darling. Yeah, my darling ni ngoma ilikuwa kwanza peke yangu. Nilikuwa nimefanya single na ikaenda vizuri sana, watu wakapenda, so venye watu walipenda ndo nikafanya remix ndo izidi kupendwa pia zaidi na watu. Na mtu wa kwanza mwenye alikuja through alikuwa ni Kelechi, akaweka verse yake na kila kitu kikaenda poa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hana, naweza akasema ni mtu ambaye anapenda ku appreciate real talent. Lazima ukuwe na kipaji, na akiona una kipaji hatakulipisha, atakufanyia kazi yako safi. So nikamwambia, vipi bro, naomba tufanye kazi, naye akapenda ngoma na tukafanya kazi, ndio maana ika come out na watu pia wakaipenda sana, especially ladies. Yeah.
Naomba uangalie kamera na uambie kitu kimoja Kelechi.
Kelechi, thank you so much manze. Kolabo yako imenisongeza steps ambazo leo hii najivunia. Manze, God akubless sana manze, mimi nakuombea dua sana mwanangu. Yeah.
Alafu naona una muonekano mwingine fresh hivi, yani umepiga look mazee.
Wewe umenipata nyumbani, unaona mvua inakuja, yani nimekuwa tu nyumbani, ndo maana nilikuwa sina kitu ndani, lakini sasa nimeweza tu kuvaa hii kwa sababu ya weather ni mbaya, ndo nimeamuka tu. So umenipata nyumbani bro.
So unasema muonekano wote ni nguo za nyumbani.
Nilikuwa tu nyumbani sasa, sweatpants ya kutulia kwa nyumba, vest hii ya ndani. Yeah.
So unaweza ambia Wakenya na watu wote in East Africa kuwa umevaa pesa ngapi kutoka juu mpaka chini?
Yeah.
Sababu unasema ni nyumbani.
Yeah, so unajua mimi watu wananijua sana kwa mtandao, mimi sipendi sifa, yani sifa sipendi kabisa. Yaani kuna vitu zenye mimi kabisa sipendi kufanya.
So wewe hauishi fake life kama wasanii wengine.
So mimi napenda tu kusema reality, kitu ni ya bei fulani, ni ya bei fulani. So hapa hivi ukiangalia kama hizi ambazo nimevaa sandals hizi ni za kutulia tu nyumbani, pesa kidogo 6500, 6500 hizi. Ukiangalia sweatpant hii inatoka 2500, ukiangalia vest hii inatoka 2K, ukiangalia hii jacket hii ni 5000 tu.
Chain.
So kama hii chain hapo unaona, hii chain nimetoa Dubai, Kwa gharama.
Una import Dubai?
Yeah, na import Dubai. Kila kitu So hii chain nimetoa Dubai na kwa pesa za Kenya ni kama sema 35K.
Kwa gharama pesa ngapi chain?
35K Kenyan money. Yeah, alafu kuja hizi pia pale, hizi stud zangu mimi sinunui Kenya. Naona hii ni pure gold, bro. Hii ni pure gold kabisa. Yeah, hizi zinatoka tu kwa gharama ya pesa kidogo tu.
Pesa ngapi?
20K.
20,000 pesa ya Kenya.
Yeah, hizi earrings zinatoka 20K. Miwani it's very cheap, 5000. So tuseme tu kutoka juu mpaka
Na dread?
Hizi dread zangu mimi most of the time mimi niko na mtu ambaye ananiundaga tu, ni mmoja ananiundaga ni 3,000 na kila wiki lazima niende. So kwa wiki naunda dread mara moja. Kama saizi unaona hivi nilikuwa nimetoka shoot na nilikuwa nimeziachia, sasa ndo maana ziko hivi, lakini every week mi huwaga naenda na nalipa 3,000. Yeah.
Na BEEBWOY, katika pitepite zangu kwenye page yako, kuna comment niliona ya shabiki wako mmoja, alikuwa dem. Kuna picha niliona mkipigwa picha na Jovial na mlikuwa kwenye video fulani na Jovial hivi. Yeah. Na si shabiki mmoja, ni mashabiki kadhaa. Wakasema kuwa unapiga picha sana na Jovial, mna trend kwenye video na Jovial. Kuna kitu kinakuja ama ni picha tu?
Sio picha tu. Jovial ni msanii na mimi ni msanii. So lazima tukipatana tunafikiria kuhusu mziki. Yeah, so Jovial ni mtu ambaye ni wa karibu. Tulikuwa naye kwenye hizo picha wanazosema, tulikuwa nazo kwenye event pale. So of course na kazi na Jovial na itatoka tu soon.
Oh, so hao mashabiki ambao wanasema kama kuna kazi uwaambie, unawaambia vipi hao mashabiki? Angalia kamera ukisema.
Nawaahidi kazi ipo, kazi ipo kabisa, itatoka very soon. Stay tuned tu pale kwenye YouTube yangu.
Okay, na kando na Jovial kuna kazi zingine ambazo zinakuja ama?
Kuna kazi nyingi sana zinakuja, niko na ngoma na Kiddies. Niko na ngoma nyingi, niko na ngoma na Firstborn. Kuna ngoma yenye nimeimba hadi Kiluhya yote. So nimejaribu kufanya mziki different types from different places. Nataka ni like nikomae kwenye hii game. Nataka nikuwe na more experience. That's why naunda hizi ngoma na watu ambao wametake muda sana kwa game, kama Kiddies ni mtu ambaye alifanya hit song kwenye hiyo ngoma ya Kamua Leo. Kelechi ni mtu ambaye amefanya ring imeenda all over. Unaona? Jovial ni mtu mkubwa. So of course mambo ni mengi ndugu yangu.
So kitu kimoja kwa mashabiki wako.
Yeah. Nawapenda sana manze. Wazidi tu kunisupport. Mimi tu ile kitu yenye mimi nasema tu yani. Yani mimi mkinipea chance kabisa venye mnazidi kunipea hivyo ndafanya wonders, manake I'm so much talented, guys. You can't wait for this.
So mashabiki ambao mna support BEEBWOY, endeleeni kumsupport, mumfollow kila mahali, Instagram, TikTok, YouTube, msubscribe. Na pia hii channel yangu msisahau kusubscribe, msisahau kunifollow.
Yeah, man.